Nichukue pia nafasi hii kupongeza kamati ya miundombinu chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kakoso na wajumbe wote wa kamati hii kwa kazi nzuri sana na ripoti nzuri walioiwasilisha mezani leo. Wanafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani nigusie mambo mawili makubwa. La kwanza, kumekuwa na malalamiko ya muda juu ya namna ambavyo bundles zetu zinatumika kwenye simu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uwekezaji mkubwa sana umefanyika kwenye shirika letu, taasisi yetu ya kudhibiti mawasiliano ya TCRA. Awamu ya 5 imefanya uwekezaji mkubwa, lakini awamu ya 6 imefanya uwekezaji mkubwa sana kiasi kwamba uwezo wao wa kufuatilia miamala hii mbalimbali umeongezeka sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuchambua malalamiko ya matumizi ya hizi bando kwenye simu zetu. Hoja hii kwamba kuna bando ambazo zinawekwa kwenye simu zinatumika bila mtumiaji kuzitumia, yamekuwepo haya malalamiko, yamefikishwa kwenye mamlaka husika na uchambuzi umefanyika. Matokeo ya uchambuzi yanaonyesha, matokeo ya uchambuzi ambao umefanyika mpaka sasa yanaonyesha hakuna wizi uliotokea, isipokuwa kuna tatizo la matumizi ya simu za kisasa, na matatizo hayo yamejikita kwenye maeneo mawili. Moja, hizi simu za kisasa wakati mwingine hata ukiwa huitumii, kuna baadhi ya applications zinaendelea kufanya kazi nyuma ya simu na zinatumia bundles ambazo umeziweka. Matokeo yake ukija ukiangalia unakuta bando imetumika, we unaona hujaitumia, lakini kuna applications zimeendelea. Na kwa sababu sasa ni simu za kisasa, wakati mwingine ujuzi wa kujua kwamba kuna applications zinaendelea imekuwa shida. Sababu ya pili, simu hizi za kisasa unaweza ukaweka bando yako ukawasha, kuna kitu kinaitwa hotspot kinachoruhusu mtu mwingine kutumia data ulionayo bila kufunga. Ukiweka password ni lazima umruhusu. Usipoweka, wako watu wamelalamika, simu zao zilipochunguzwa ikakutwa kuna watu wametumia kwa kujiunga, wakatumia wifi, wakatumia bando zao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, suluhisho ni nini? Tunayo mamlaka ya watumiaji, ni baraza la watumiaji wa huduma za simu, wametengeneza application ambayo iko kwenye majaribio, ambayo ikianza kutumika itamsaidia mtumiaji wa simu awe anafuatilia matumizi ya bando aliyoiweka, na atakuwa na option sasa ya kuzima baadhi ya applications ambazo zinatumia mtandao wake. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika, tunafanya majaribio ya application hiyo, na ikishakuwa tayari watumiaji watapewa, watafuatilia. Lakini pamoja na hili, tumejikita kwenye kutoa elimu ya matumizi ya hizi simu za kisasa ili watu wasijikute wanaingia kwenye gharama ambazo hazina sababu, ni kwa kutokujua. Utafiti umeonyesha shida kubwa ni kwenye matumizi badala ya wizi. Mpaka sasa hatujakamata wizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda umeisha.
Muda umeisha, lakini kwa sababu unaongelea bando na kuongeza dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Jambo hili limekuwa kubwa, na kwa sababu limekuwa linazungumzwa kwa muda mrefu, ni rahisi kudhani kuna wizi na tukawahukumu operators kwamba wanaiba, lakini mamlaka ya mawasiliano, malalamiko yote ambayo mpaka sasa yamefikishwa kwenye mamlaka, hakuna lalamiko ambalo limethibitisha kuna wizi. Bado yanaendelea kupokelewa, lakini tunadhani njia mbili kubwa za kutumia: moja, tutoe elimu ya matumizi ya simu za kisasa, lakini ya pili kubwa kuliko yote, tutengeneze application ambayo imeshatengenezwa inafanyiwa majaribio. Hii utakuwa ni mwarobaini.
Itakuambia umetumiaje data yako, ni application gani imetumia zaidi na imetumia kwa wigo gani. Tunadhani hili litaondoa haya maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi ulionipa.
Asante. Sasa namwita Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Wakati huo Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nishati anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama alivyoanza wenzangu, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia au kwa kunipa fursa hii na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi napenda kwanza kuipongeza sana kamati yetu ya miundombinu kwa ripoti nzuri na kubwa, na sisi kwenye Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Ujenzi na Uchukuzi, ripoti hiyo tumeikubali na tunaenda kuifanyia kazi kama walivyoelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nijikite kwenye ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli unaenda vizuri na mpaka sasa hivi ninavyoongea kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye urefu wa kilomita 300 umefikia asilimia 95. Na tarehe 18 mwezi huu treni ya mwanzo ya umeme itaingia nchini na itafanya majaribio kwenye laini hile pamoja kufundisha madereva wetu jinsi ya kuendesha treni ya umeme. Kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutopora chenye urefu wa kilomita 422 nacho kimefikia asilimia 81. Kipande cha tatu kutoka Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 130 umefikia asilimia 4, na kipande cha Makutopora mpaka Tabora yenye urefu wa kilomita 368 ambayo imegharimu takriban shilingi trilioni 4.4 tulisaini mbele ya Mheshimiwa Rais tarehe 28 mwezi Disemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tayari ameshatupatia pesa kwa ajili ya kulipa advance payment au malipo ya awali kwa makandarasi hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi sasa tunavyoongea, serikali yetu imewekeza takriban shilingi trilioni 14.7 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kujenga reli ni jambo jingine, lakini la msingi pia ni kuwa na miundombinu au vifaa vya kutumia reli hiyo. Wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitoa kibali na tulisaini mkataba wa ununuzi wa mabehewa 1430 wenye gharama takriban shilingi bilioni 301. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesaini mikataba mingine kwa ajili ya vichwa vya treni vya umeme 17, EMU 10 na simulator kwa takriban shilingi au dola za Kimarekani 294.7. Kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vichwa vya umeme pamoja na vifaa vingine tayari serikali imeshaendelea kutoa takriban shilingi trilioni 1.2. Tunaambia Tanzania kwamba reli hii itakuwa ni reli ya kisasa na itakuwa na uwezo mkubwa, na Wizara ya Ujenzi au serikali kupitia Wizara ya Ujenzi tumejipanga vizuri, mambo yatakuwa vizuri na itakuwa ni reli ya mfano ya kuigwa katika bara la Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa viwanja vya ndege kweli tunakubaliana kamati kwamba iko haja sasa ujenzi wa viwanja vya ndege uhamishiwe kutoka TANROADS kupelekwa viwanja vya ndege au mamlaka ya viwanja vya ndege. Hili tunalifanyia kazi na tutalikamilisha hivi karibuni. Pia kamati yetu imeongea kwamba kuna changamoto kubwa ya mifumo ya TEHAMA pale bandari. Ni kweli hilo tunalijua na tunaendelea kuhakikisha tunaiboresha ili sasa mapato yasiweze kupotea. Kila pesa inaingia pale tuweze kuijua imekwenda wapi na imefanya nini. Kuhusu mezani, kuna mbunge mmoja ameongelea kuhusu mezani. Hili ni jambo kubwa na tunalijua, na tumekuja na utaratibu mpya sasa wa kupunguza mezani. Kwa mfano, magari ya mafuta yanayotoka bandarini kwenda Kigali sasa yanapima kwenye mezani tatu tu, na tunaendelea, nafikiri huko baada ya mwezi mmoja tunafanya utafiti, tutapunguza na itakuwa inapima mezani moja tu. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaifungua bandari ya Dar es Salaam na kila mtu aweze kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka yani BRT, tayari tumefanya awamu ya kwanza, BRT 1 tayari imekamilika.
Tuko BRT2 sasa inaendelea vizuri na hivi karibuni tutaanza kufungua baadhi ya maeneo na BRT3 tutaanza kusaini wiki mbili zinazokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kuunga mkono hoja kwa 100%. Asante.
Asante sana Profesa Makame Mbarawa, waziri wetu wa Ujenzi na Uchukuzi. Sasa namuita Mheshimiwa January Yusuf Makamba, waziri wa Nishati, aweze kutoa mchango wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia hoja iliyopo mezani ya Kamati ya Nishati na Madini. Nitaanza kuzungumzia, yako masuala mengi, mengine tutajibu kwa maandishi na sitaweza kuyafikia yote, lakini nitachangia kwenye masuala mawili matatu. La kwanza ni bei ya mafuta, ambayo nadhani wote tunafahamu mwenendo wa bei ya mafuta duniani. Ukitazama ile shape ya curve ya bei kuanzia mwaka 2014, ambapo bei ya sasa ya mafuta iko juu kama iliyokuwa 2014. Kwa unapata bakuli kwamba kuanzia 2014 imekuwa inashuka, alafu inashuka ikaanza kupanda mwaka 2021 mpaka sasa. Na sasa kuna dhana kwamba Mheshimiwa Rais ameingia, Mama Samia, bei ya mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Lakini kazi kubwa imefanyika ya kuondoa tozo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafuu ya bei ya mafuta. Sasa bei ya mafuta asilimia zaidi ya 50 inachangiwa na bei ya mafuta duniani, asilimia 39 ni kodi na tozo mbalimbali hapa nchini. Kwa yale mengineyo ya miundombinu ni kama asilimia 10, 11. Ukitazama, ukiondoa tu kodi zile za TRA, mapato ambayo yako ring fenced kwenye mafuta ni shilingi 513. Tuna 263 ya mfuko wa barabara, tuna 100 ya TARURA, tuna 100 ya REA, tuna 50 ya maji. 513. Ukiamua kuzitoa zote hizo, mafuta tunaweza kununua kwa shilingi 1800. Lakini tunanunua 3000, 2300 kwa sababu kuna hizo na zile kodi nyingine. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tunataka bei ya chini ya mafuta, maana yake aidha tuondoe kwenye maji, tuondoe kwenye REA, tuondoe kwenye TARURA au tuondoe kwenye mfuko wa barabara. Sasa huo ndio uhalisia. Serikali imechukua na itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupunguza makali kwenye bei, na tumefanya. Tumetoa pesa nyingi kwa sababu kama sio hatua za serikali, leo bei ya mafuta watu wangekuwa wananunua hata shilingi 2600, lakini tumezishusha kupunguza ukali. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini mazingira ya dunia mnayajua. Moja ya nchi kubwa zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani ni Urusi, sio? Na sasa hivi kuna shamra shamra ya vita kule. Na leo pipa limeenda dola 90, na kama vita ikitokea itafika 100. Kwa hiyo ni vizuri tukawaeleza wananchi uhalisia. Kwa sababu tunaweza tukaja hapa tukasema serikali haijafanya kitu kupunguza, ifanye zaidi, lakini uhalisia ndio huo. Tutaendelea kuchukua hatua bila shaka, na si ajabu tukachukua maamuzi magumu kuhakikisha kwamba bei kubwa ya mafuta haiathiri shughuli za uchumi. Swala la miundombinu limezungumzwa kwamba miaka yote limekuwa linazungumzwa na halifanyiwi kazi. Ni kweli kuna meli hapo zinakuja zinachukua siku mpaka 19 hazijashusha, nyingine mpaka zinaondoka, na sio tu za mafuta, hata meli nyingine zinakaa pale kwenye outer anchorage mpaka siku za kwenda pahala pengine zinaondoka. Sasa nataka niwape habari njema kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutasign MOU na makampuni makubwa mawili ya kuweza kufumua miundombinu yote ya uingizaji, ya ushushaji na uingizaji wa mafuta. Tunaenda kuibadilisha TIPA na kuweka uwekezaji mkubwa ambao utaongeza uwezo mara tatu wa TIPA. Sasa hivi meli ikija ya mafuta ya diesel inashusha kwenye kitu kinaitwa SPM ambalo bomba lake jembamba. Kwa hiyo meli ina pressure kubwa, bomba jembamba. Na hatuwezi kushusha mafuta Dar es Salaam mpaka tuende Tanga ambapo na nini ndogo. Kwa hiyo tumeamua tutaweka mabomba makubwa zaidi na sio diesel peke yake, Tutaboresha matanki na tutabadilisha. Hiyo kazi itachukua kama miaka 3, lakini itabadilisha kabisa mfumo mzima wa ushushaji wa mafuta hapa nchini. Na hilo ni jambo liko tayari, tumelifanyia kazi katika kipindi cha miezi hii michache iliyopita, kwa siku zijazo. Kwa kilio kile kwamba miaka yote linazungumzwa halifanyiki, basi safari hii linafanyika sasa kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais. Sasa nizungumza ya mafuta, amezungumza vizuri sana Mheshimiwa mbunge mmoja hapa kwamba mafuta, Mama Stella Manyanya, Mheshimiwa Stella Manyanya, hapa kwa siku sekta yetu ya mafuta sisi inachangia shilingi bilioni 5.1 kwenye shughuli za maendeleo. Kwa mwaka 1.8 trillion. Ni sekta ambayo ni very sensitive, ni sekta ambayo lazima tuilee na kuikuza vizuri. Sasa la mafuta hilo limeisha hivyo. La pili, na katika kwa umeme limezungumzwa sana, na niseme tu kwamba na waheshimiwa bunge baadhi wamezungumza vizuri sana hapa, na lina dimensions nyingi, na nimesikia mheshimiwa mbunge hapa mmoja sema huyu watu mnatudanganya na nini. Hamna mtu kwenye wizara au TANESCO anapenda umeme ukatike, na hamna mtu anafanya makusudi kukata umeme. In fact, watu wetu TANESCO sasa hivi hata saa 8 usiku ukipiga mahala umeme umekatika, wako field wanajaribu. Changamoto iliyopo ni changamoto ya legacy ya muda mrefu. Kimataifa inabidi utenge 10% mpaka 12 ya pato ghafi la kampuni utility kwa ajili ya R&M, repair and maintenance. TANESCO mwaka jana imepata mapato ya 1.8 trillion shillings. Manake R&M ilipaswa kuwa shilingi bilioni 180. Mwaka juzi imepata 1.7. R&M ilipaswa kuwa bilioni 170. Na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa uliza ngapi zimetengwa for the past 10 years. Sasa hauwezi kutotenga, na hao walioweka hizi standards ni wanasayansi na kote duniani wanafanya hivyo. Kwa hiyo sasa utakuja utalaumu waziri kaja umeme unakatika, lakini we have to do the necessary things ili turekebishe. Hapa nataka niwaambie kuna laini za ugavi za usambazaji wa umeme ambazo nyingi ni 33 kV na 11. Ndo 33 unasambaza umeme mitaani na standard ni kilomita 100 33 umeme. Sasa kuna line inatoka Dodoma inaenda Kongwa, inaenda Mpwapwa, inaenda Gairo, inaenda Kiteto ya 33 kilomita 1600 wakati inapaswa kufanya kilomita 100. Kuna line ya 11 kV inapaswa kupeleka umeme kule Chanika kilomita 30, lakini inapeleka umeme 206. Line inaenda Lindi, sawa, kutoka Mkuranga pale ni ya kusambaza umeme mitaani 33 kV, sawa. Sasa umeme Lindi unategemea utakuwaje? Watu wanajenga, wanaanzisha biashara, wanaanzisha viwanda, lazima kutakuwa unstable. Na hii yote amezungumza Mheshimiwa Gulamali kule Igunga, ni nchi nzima. Sasa sisi tumeyakuta hayo, hatuwezi, lazima tufanye. Kwa hiyo tumedesign mradi mkubwa wa dola bilioni 1.9 wa ku-upgrade substations na hizi lines zote ambazo zinazungumzwa kuhakikisha kwamba umeme kwenye grid upo stable. Tunaomba wabunge mtusupport. Substations kwa mfano, eh? Nchi nzima kuna distribution substations 67. 67 tu. Wakati kimuundo TANESCO ina wilaya 132, lakini una substation 67. Na kati ya hizo 39 ziko Dar es Salaam. Sasa unategemea stability ya umeme itapatikana vipi wakati hauna substations nchini? Na katika hizo substations uliza ambazo zimechakaa ni majority. Sawa. Tumetafuta hela, tumetenga. Kwanza kurefurbish substation 59, 19 na kujenga nyingine mpya 59. Kwa tumeyakuta matatizo na tunayashughulikia kwa hakika. Hapa juzi kulikuwa na habari ya mgao umeenda umetokea kutokana na kule visimani, tumesimamisha kufanya mgao pale Ubungo kwa mheshimiwa hapa kakaangu. Zile waya za substation zile ziko uchi, zile haziko insulated. Ukitokea upepo zikigusana tu Ubungo substation inachomoka. Ikichomoka Ubungo substation, half of Dar es Salaam haina umeme.
Unaona? Na ni kuzivalisha tu nguo. Juzi tumefanya hiyo kazi nchi nzima, tumevalisha nguo. Vikombe vina cracks, ikinyesha mvua vina conduct, umeme unakatika. Sasa hatutaki kusema haya maneno sana. Sisi naomba mtupe muda. Mheshimiwa Waziri aliyepita kaka yangu Kalemani alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii.
Mheshimiwa Waziri, nitakuongezea dakika 3 ili uweze kuhitimisha hoja yako.
Asante. Alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii na amefanya kazi nzuri. Mimi nina miezi 4. Tuombe uhai na imani ya rais na mimi nipate miaka 4, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza haya mambo hapa baada ya miaka 4. Rais alipita, marehemu mpendwa wetu, alikuwa na miaka 6 kwenye nafasi hii. Mama Samia ana mwaka mmoja. Naye tuombe uhai apate miaka 6, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza matatizo kama haya. Kwa hiyo tuvumiliane, tupeane muda. Maneno ya kushambuliana binafsi yanasikitisha kwamba waziri kapanda helikopta, kaweka hivi na nini. Hii sio sifa ya mbunge. Hatuko hapa kutupiana mawe. Ili ni meli yetu wote. Haya, nikifeli mimi imefeli nchi, akifeli rais imefeli nchi. Kama una matatizo ya Mheshimiwa Samia, Rais Samia Suluhu kuwa rais au mimi kuwa waziri, tutafute jambo jingine, sio mambo ya nchi. La mwisho ni Julius Nyerere. Nimebakia dakika 2 katika uzonipa. Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bunge, nilivyoripoti mimi kwenye ofisi hii, status ya kwanza kuomba ni ya mradi kwa wataalamu. Na wakanipa taarifa kwamba mradi mpaka leo umechelewa kwa siku 477. Nikamwambia mbona mtaani mimi nilikuwa sijui? Wabunge wanajua, wananchi wanajua, wakasema hatujawaambia. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kwenda kwenye kamati na kuwaambia ukweli kwamba kwa mujibu wa wataalam mradi umechelewa na sababu ni hizi. Kwa sababu huu mradi sio wa kwangu binafsi, ni mradi wa nchi. Na ninapoeleza waheshimiwa wabunge na kamati, nataka tusaidiane namna ya kutoka. Sasa leo linatupwa kama zigo la waziri. Haya. In fact, katika hizi changamoto tulizozisema zimetokana na sisi kubadilisha mfumo wa usimamizi wa mradi ule. Leo hii mkandarasi yule anasimamiwa kwa ukaribu kuliko ambavyo amewahi kusimamiwa siku zote. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha ukiwa salama na ukiwa imara. Na hicho ndicho tutakachofanya. Na hicho ndicho tunachoendelea nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mengine ya REA tutaendelea. Nilivyozungumza, naomba kauli yangu niliyotoa hapa nyuma kwamba tunaenda kwenye vitongoji. Tumepokea maoni ya wabunge kuhusu hii classification ya miji na vijiji, tutaenda kuifanyia kazi vizuri, tuje tutoe tamko sahihi. Tutakuja na mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kuna pesa nyingi tumepata karibu bilioni 400 ambazo zitatupeleka kilomita mbili mbili sasa kwa kijiji kuliko kilomita moja moja kama kwenye REA 2 round 3. Mwenyekiti, la mwisho kabisa,
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri.
naomba nitoe hoja moja ya mwisho. Ya mwisho, kuna hii habari kwamba umeme hapa, ninayo taarifa ya TRA ya mapato ya kota ya 4 ya 2020 na kota ya 4 ya 2021. Ukiangalia mapato ya TRA kwa Novemba mwaka jana ni Novemba 2020 2021 ilikuwa ni trilioni 1.3 Novemba mwaka huu trilioni 1.7, imeongezeka. Ukiangalia mapato ya mwaka jana Disemba, mwaka juzi Disemba yalikuwa trilioni 2.0, mwaka huu ni trilioni 2.4.
Macho Media, thamani kwa wote.